Warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Make Media, leo tupo mtaani, mtaa Mwenge, katika kipindi chetu cha soka kwa soka kwa mtaa. Leo tuko mtaa Mwenge, tunataka kuhoji kuhusu dabi ya watani wa Simba na Yanga. Karibu.
Kama hivyo.
Uko poa? Ndugu yangu, leo katika harakati za mtaa kwa mtaa soka, na leo tupo mtaa Mwenge hapa, kama unavyoona ni kijiwe kinaitwaje hichi?
Hii kijiji chetu kinaitwa Sita na Kede.
Ndio bro, nilikuwa na maswali machache ya kuhoji.
Ndio.
Ndio, kuhusu dabi inayokuja hapo mbele. Vipi kwa upande wako, matarajio yako kuhusu hii mechi inayokuja hivi karibuni?
Mimi matarajio yangu ni mazuri.
Ndio.
Naamini timu yangu haiwezi kuniangusha kwa asilimia zote. Na sisi kama Yanga mechi kama hizi waje kuzicheza.
Ndio.
Ndugu zetu wanasemaga kwamba wenyewe wako wazuri kimataifa zaidi. Ila sisi kwenye ligi kuu tunataka tuonyeshe kwamba sisi ni miamba na tunataka kuwa miamba na ni miamba.
Ndio. Na vipi kwa upande wa upana wa kikosi chako wewe?
Kikosi changu kiko vizuri, ukija kuangalia sasa hizi Aziz Ki, kwa nasema ameisha hizi siku za karibuni, ametupa kidogo afadhali tumwamini.
Nasikia siku hizi watani mnamuita baba harusi.
Ni baba harusi kwa sababu kashatuheshimisha, kaoa nyumbani na ule kuondoka hapa sidhani kama ataondoka kwa sababu mapenzi anayopata sidhani kama kuna sehemu anataka apata pengine tofauti na Tanzania.
Ndio. Ndio. Au sio?
Yaani yote ni utamu wa Yanga.
Ndio bro, kwa hiyo kumbukumbu yako bora katika dabi kama hizi ni ipi yani?
Kumbukumbu yangu bora, nikisema tano itakuwa ni uongo. Kumbukumbu yangu bora mimi zaidi ni ile ya mechi ya goli 2-2.
Ndio.
Kumbukumbu yangu bora ambayo sitoisahau katika maisha.
Ndio, ilikuwa kama mwaka gani hivi?
Ilikuwa kusema na kweli kwa takwimu hapa nitakudanganya.
Ndio.
Nitakudanganya ila kitu kama 2020 hivi 21. Yeah, kama hivyo.
Basi hamna noma, shukrani sana bro.
Sana sana.
Tuko mtaani. Vipi hapo bro?
Salama salama.
Ungetajia majina yako matatu alafu kuna maswali mawili matatu naweza kukuuliza, maana leo ya kipindi chetu cha soka kwa soka mtaa kwa mtaa. Au sio?
Kwa jina naitwa Mheshimiwa PDG Cardinal Pengo.
Au sio?
Nikiwa patikana katika kijiwe cha watoto wa sita na Kebe.
Ndio.
Kama hivyo kifupi.
Ewa ndugu yangu PDG Cardinal Pengo, wewe ni shabiki wa timu gani?
Oh. Mimi ni shabiki wa Msimbazi, wa Simba Sports Club.
Msimbazi, mnyama. Ndio. Ewa ndugu yangu, mimi nilikuwa na maswali matatu alafu nilikuwa nataka unitajie wachezaji wako watatu wakali, lakini naanza kwanza na maswali yangu matatu.
Uliza maswala.
Ndio. Matarajio yako kwenye hii dabi ya hivi karibuni ni yapi ndugu yangu?
Hii dabi, kwa hii dabi tunategemea ushindi, na hii dabi kwetu kwa sisi Simba isha isha.
Ndio.
Kwa sababu ndio mechi ambayo tunaitegemea sisi kuchukua kombe la ligi kuu. Kwa sababu ukiangalia mpinzani wetu anatuzidi pointi 1, kwa hiyo inabidi tumfunge ili tuwe juu yake. Kwa hiyo mechi kwetu isha isha.
Ndio. Kwa hiyo mna hamu na ubingwa.
Ubingwa lazima huu mwaka lazima tuonyeshe ubao bora kwenye ligi kuu, ubao bora kimataifa.
Na vipi ndugu zako wanapomzungumzia baba harusi kwa hivi sasa wamesema amerudi tena?
Azikie kuisha maisha.
Ndio.
Yule msambo wetu wamempa kama mtego, kuisha isha isha.
Kwa hiyo ni mtego.
Kwa hiyo ni mtego, hawezi kurudi.
Swali langu lingine la pili bro ni ile hapa. Ubora wa vikosi vyetu kwa sasa, yani nyewe wana Simba kikosi chenu bora.
Kwa sasa hivi Simba kwa sisi tuna kikosi bora.
Ubora wake. Ndio.
Kwa sababu ukiangalia mwanzoni tulikuwa tunasumbuka kwenye namba 6 tokea kuondoka Kapombe, alivyoondoka
Ndio. Aliondoka Kanouté.
James Kotei, tunasumbuka namba 6.
Ndio.
Kwa sasa hivi tushapata namba 6 bora, Yusuf Kagoma anawakilisha. Ukiangalia Mukwala amerudi anafunga, ukiangalia Ateba usiseme
Samahani kidogo naweza kuuliza. Maana kati ya James Kotei na huyo Tadeo, Engineer Tadeo Lwanga unawazungumziaje? Maana alitoka Kotei akaja
Tadeo. Walikuwa wachezaji wazuri, lakini tokea walipoondoka tulisuasua kwa sababu namba 6 kwenye ligi yetu tulikosa sana namba 6.
Ndio, timu iliumba.
Kwa hiyo msimu zaidi namba 6 na Simba tuko vizuri.
Kwa hiyo unamzungumziaje kijana kutoka Kigoma huyo?
Yule kijana kiukweli Mungu aendelee kumuweka.
Ndio.
Ataendelea kumuweka. Na kama ukiangalia hata wenzetu upinzani walimlilia kiasi muda fulani, lakini tuendelee kumng'ania na tutamng'ania na bado yupo na bado yupo sana tu.
Nasikia sawa bro, swali langu lingine kabisa la mwisho ndugu yangu Cardinal Pengo, utabiri wako wa mechi
Ya. Utabiri wangu wa mechi mimi kwangu nikichungulia game itaisha kwa goli la 1-0. Kwangu ni wangu ashaniambia ni 1-0.
vipi? Unaweza kutajia hadi mchezaji atakayepiga chuma au unakuwa Kibu Dennis Prosper?
Amsema atakayefunga ni Kibu Dennis. Na atafunga dakika ikitokea kipindi cha pili ndio atafunga dakika kama 60 ndio atatokea goli.
Basi hamna noma brother, mpe mic jamaa wako karibu hapo. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Sasa tutaje majina yako matatu afu tujitambulishe kwa makini ili tu.
Ndugu zangu, kwa majina naitwa Alex Felix
Kaso.
Ndio bro. Bro, mimi na maswali yangu matatu. Kwanza tungejua chama lako afu
Mimi kweli mimi ni mwananchi damu. Young Africans, chama la wana daima mbele nyuma mwiko. Mtoto wa Jangwani hapa.
Sawa. Brother, mimi nilikuwa na maswali yangu matatu.
Ndio.
Naanza na swali la kwanza. Matarajio yako kwa hii dabi ya hivi sasa hivi karibuni?
Nishampiga mtani tano mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yaani nishampiga tano bila shaka. Na kama sio tano ni nne. Lazima akalie huyu bwana.
Kwa kweli hao.
Uhakika.
Sawa bro. Vipi kuhusu kikosi chako na baba harusi?
Kikosi changu hakina shaka aina yoyote kwa sababu kama timu yangu sasa hivi tuko 90% ya wachezaji wote hatuna majeruhi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwamba tumekamilika na kikosi ambacho ni bora. Yaani sasa hivi tukitoa chuma unaingiza chuma. Ndugu zangu tutalia kuhusu wale wazee waliosahau kule. Wengine mzee pombe huku. Lazima watambae. Kwa sababu
Mimi kwa upande wako hauna hofu, maana kikosi cha Simba sasa hivi ndio kikosi bora mpaka sasa hivi na ndio kikosi kinachoogopeka, maana 90% ya wachezaji wao wana hamu na dabi, hawajawahi kushiriki dabi kubwa kama hizi.
Kwa kweli mwandishi, mimi sina hofu. Sina hofu aina yoyote. Hofu anatakiwa wewe ndugu yangu mtani.
Kwa hiyo unamuona mteja huyo.
Wewe ni mteja kwa sababu nini? Yeye anataka pointi ili aje kuongoza pale. Umeona? Mimi nataka pointi kwa sababu kuendeleza ubabe wangu. Hii kwangu ni kama desturi na nitazidi kuendelea kupandisha chati. Kwa hiyo kwake ndio na hofu.
Sawa sawa brother Felix. Swali langu lingine, kumbukumbu yako bora katika dabi kama hizi ni ipi?
Kumbukumbu yangu mwaka jana napiga tano mtani hapa.
Ndio kumbukumbu yako bora.
Kumbukumbu yangu bora kwa sababu ni historia. Kama kumbukumbu acha kunipiga tano akumbuke.
Anakumbuka sio kupiga 12.
Huyu mwandishi ndugu yangu huyu. Huyu anaona mtani lazima nimkande tano.
Piga 12.
Samahani kidogo, naomba nikuulize tena swali kuhusu hiyo kumbukumbu yako ya goli tano. Ndio. Unakumbuka wachezaji gani walikufurahisha sana kwa upande wako kwenye dabi?
Kwa kweli wachezaji walinifurahisha kwanza ndugu yangu baba harusi, mwana bwana, mchezaji ambaye kidogo alikuwa anasumbua, yani kwa kiwango kikubwa. Ukiachana na baba harusi, namkumbuka Clementino, Clement Mzize, chama la wana.
Ndio.
Kijana mdogo kweli, mtoto hata umri wake kidogo, umri kijana mbichi sana, mtoto alimkimbiza
Kijana mbichi, wanasema ni kijana mbichi. Siku hizi wanamuita walii.
Yule mtoto achana naye. Ndugu mwandishi, ndio hivyo kwamba kuhusiana na huyu mtani wangu lazima nimkalishe hizo tano. Kuhusiana na mambo ya historia au siku alinipiga ngapi, alinipiga ngapi, huyu lazima akae. Yeye mwenyewe anajua shughuli leo sasa hivi.
Vipi upande wa kikosi chako, ungependa kocha apange kikosi vipi?
Kikosi ni kile kile tu. Ndugu yangu, mimi ningependa kuanza na Clement Mzize. Huyu bwana huyu achana naye.
Samahani kidogo.
Simpende leo Dube.
Samahani ndugu Kasu Felix.
Ndio.
Niombe tuanzie line up ya nyuma yani kabisa yani.
Moja kwa moja tunaanza na beki kitasa, tunaanza na Ibra Bacca kamanda.
Ndio.
Na tunafuata Dickson Job. Huyu ni kamanda anajulikana, kazi yake inaeleweka.
Ndio.
Bwana pembeni tunaanza na nani? Na Isa Patrick Mwenda.
Ndio.
Kulia unaweza ukaanza mwenyewe ukajiongeza, lakini namba 6 tunaanza na nani? Namba 6 tutaanza na Khalid Aucho. Namba 3 tukifuatana na Mudathir Yahya Abbas. Namba 10 tunafuatana na nani? Stephane Aziz Ki. Huku winga kushoto tunaanza na nani? Na Clementino, Clement Mzize. Huku namba 7 tunaanza na Maxi Mpia Nzengeli. Au tunaweza tukaanza na Pacome Zouzoua. Ni upande wa kikosi namba 9 tunaanza na Prince Mpumelelo Dube. Ndugu mtangazaji.
Wazee sisi hapa.
Hiyo ni kikosi.
Wazee sisi.
Ndugu kameramani mjo sogea kidogo. Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alhali?
Safi kabisa. Ewa ndugu yangu, leo tupo katika kipindi chetu cha soka kwa soka, mtaa kwa mtaa, au sio? Tungependa warahmatullahi ndugu yangu leo.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Vipi hali yako ndugu yangu?
Salama. Vipi kuhusu saumu brother?
Somo nzuri, tunamshukuru Mungu.
Ewa ndugu yangu, leo tupo katika kipindi chetu cha soka kwa soka, mtaa kwa mtaa, katika media yetu ya Make Media. Tunaulizia kuhusu dabi itakayokuja, ni mechi kubwa inayokuja hivi karibuni, dabi ya Simba na Yanga watani. Na maswali machache ndugu yangu ningependa kukuuliza.
Ndio.
Vipi matarajio yako ya hii dabi, wewe kama wewe kwa upande wako?
Mimi matarajio yangu kwa hii dabi, cha kwanza itakuwa ni mechi nzuri kwa wale wapenda soka, watapata burudani nzuri ya mpira kwa sababu kila timu itakuwa ipo katika mbio za nini za ubingwa, na hii dabi ndio itakuja ije iamue nani atakuwa bingwa katika ligi kuu msimu huu, kwa sababu nikiangalia upande wa Young Africa yenyewe ndio ipo kileleni ikiongoza kwa pointi 4.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikishinda katika hii mechi itakuwa imeongeza gepu ya pointi kadhaa, na Simba hatokubali kutokana na misimu kadhaa kupoteza Mbele ya watani wa jadi.
Ndio, mbele ya watani wake.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi moja ngumu sana na mechi moja nzuri sana kuitazama mechi hii.
Vipi kwa upande wako bro, mchezaji unayemtegemea atakuwa machachari au atang'aa zaidi katika hiyo derby? Timu zote mbili ni yupi?
Mimi upande wangu mchezaji ambaye namtarajia atakayefanya makubwa ni wachezaji wawili. Wa kwanza ni mchezaji ambaye anaimbwa sana na wanasimba kipindi hichi ni Elie Mpanzu, kutokana na mechi hizi kadhaa alizofanya na mwendelezo wake anachofanya. Na mchezaji wa pili ambaye aimbwi sana lakini anasemwa sana katika midomo ya wanasimba ni Yusuf Ali Kagoma. Kwa performance yake anayoionyesha mpaka sasa.
Ndio.
Ndio mwandishi.
Vipi? Na hapa tupo mtaani kwako, kwa hiyo kiungo machachari kabisa Yusuf Kagoma, kijana mdogo anayefanya mambo makubwa.
Ni kiungo ambaye amekuja kurekebisha pale katika safu ya ukabaji pale Simba kwa miaka mingi, baada ya kuondoka Tadeo Lwanga Engineer, baada ya kuondoka Gerson Fraga, ilikosa namba 6, ilikosa kiungo mkabaji kwa muda mrefu, na ndio matatizo yalikuwa mengi sana pale katika ile safu ya ukabaji. Lakini sasa hivi amekuja Yusuf Ali Kagoma, amewasurprise wengi, amefanya ambayo majukumu ambayo anatumwa na kocha wake, mpaka sasa amekuwa anaaminika na amekuwa ni kiungo muhimu sana na kuongeza thamani yake katika ligi kuu ya Tanzania, Tanzania bara.
Asante sana ndugu yangu. Vipi kwa upande wako? Maana nakusikia unaichambua sana Simba Sport Club, ningependa nijue timu yako ni timu ipi?
Mimi timu yangu ni Mashujaa FC.
Ndio.
Timu yangu.
Wazee wakipigwa na mwewe.
Utopolo tunakujua.
Wazee wanani wapigwa na mwendo.
Ndio.
Hapo ndio mimi kinanipa mashaka na kuona kabisa Simba Sport Club inaenda kushinda hii derby kutokana na hali ya morali ya kikosi chake, kwa sababu ina vijana wengi wapambanaji. Lakini ukiangalia katika klabu ya Dar Young Africa, wachezaji wengi wameshazoea derby, hawana matumaini, hawana matamanio tena kivile kama walivyokuwa wachezaji wa Simba Sport Club, kwa sababu ukiangalia katika kikosi cha Simba Sport Club kuna mchezaji kama Kamara Ahoua, Elie Mpanzu, Yusuf Ali Kagoma, Abdulrazak Hamza, yani inarunda wachezaji ambao mpaka sasa yani ni dabi yao kama ya pili na hawajashinda. Kwa hiyo wana ile hali ya upambanaji, hiyo dabi yao ya kwanza kushinda. Hiyo ndio inanipa hofu kabisa na kuipa Simba nafasi kubwa ya kushinda hii derby.
Vipi kwa upande wako, yani kwa kumalizia, man of the match kwenye hiyo mechi unamtegemea anaweza kuwa nani?
Hii mechi hauwezi kuitabiri kutokana na derby. Yani derby inakuwa inafanya ni mshangao kwa wachezaji. Mchezaji unayemtarajia, kwa mfano nikirudi nyuma katika derby zilizoisha, wachezaji wengi wametusurprise.
Ndio.
Kwa mfano Zawadi Mauya ni mchezaji ambaye alikuwa hatajwi sana, lakini wachezaji wanaotajwa sana wanakuwa yaani washawekewa mpango mkakati wa kuwakaba, kuwazuia. Kwa hiyo wale wachezaji ambao hawatajwi sana, hawaimbwi sana, ndio wanakujaga kuwa kuwashangaza katika derby hii.
Asante ndugu mzee Ali.
Asante, asante.
Blaza, niaje?
Harakati vipi?
Harakati ni poa tu.
Blaza, leo tupo katika kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa na soka katika media yetu ya Make Media.
Ndio.
Ndio.
Na mimi nimefurahi kuweza kufika katika mtaa wangu wa Sita na Kede.
Ndio.
Nikiweza kujitambulisha, naitwa Isa Nyanku, msemaji wa wanasimba mtaa wa Gungu ambao ni huo mtaa wa Sita na Kede, huu mtaa wa Mwenge.
Ndio.
Mimi ndo msemaji wao.
Ndio bro, inaonekana machachari sana.
Ndio kazi yangu, maanake mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Okay, asante sana bro. Vipi sasa katika matarajio hivi karibuni kuna hii derby yetu ya Simba na Yanga ambayo ni mechi kubwa East Africa?
Matarajio kwangu ni makubwa.
Ndio.
Ila kutokana ni derby ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu derby na matokeo ya kushangaza sana, na sisi kama Simba tumejiandaa kwa sababu ni ushindi kwetu ulikuwa bado ni muda mrefu sana. Nikikumbuka mara mwisho kupata ushindi mbele ya mpinzani wetu Yanga, ila kwa sasa hivi tumejiandaa kuweza kulipa kisasi na akae tayari, wembe tushauandaa. Kwa hiyo ni aweke kichwa sawa, tumnywe kipara.
Sawa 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 bro.
Ndio.
Na vipi kwa upande wako, yani kwa upande wako ungependa kocha mwanzishe striker nani pale?
Striker pale ataanza Mukwala.
Kwa sababu ni mtu machachari na uwezo wa kupiga chenga, kuchukua wachezaji wawili watatu kuweka kamba.
Asante sana Na ningependa kukuhoji, yaani mchezaji unayemtegemea anaweza kung'ara sana kuacha upinzani sijui wa Simba na Yanga nini, unaweza kumtegemea akawa nguli kwenye mechi ni nani?
Ndio. Wachezaji ni wengi na uhakika wachezaji wa Simba asilimia kubwa wengi watang'aa. Ila kwangu mimi naona Jean Charles Ahoua ndio mchezaji anaweza akaamua hiyo mechi, afanye nini anachokitaka pale kati, na ndio ana uwezo wa kuamua matokeo ya hiyo mechi, Simba ishinde au ipoteze.
Sema semaji, sema semaji, sema semaji.
Ndio.
Sawa sawa mwana Simba.
Ndio.
Na vipi kuhusu matarajio kwa MVP katika upande wake Jean Charles Ahoua?
Hilo ni swala la, yaani ni sawa sana Muislamu unamuuliza kula daku usiku, ni swala la muda tu. Anangojea hiyo mechi ya tarehe 8 aweze kupiga zake goli zake 2, asisti zake 2, tunampiga mtani goli 4 pale. Mpanzu anatupia goli 1, Mukwala anapiga goli 1, tumemaliza mechi. Kwa hiyo hilo swala ni swala la muda. Ni goli 4, ni swala la muda tu. Asante.
Vipi brother hapo?
Safi.
Uko poa? Shika mic, unaogopa mic brother? Naam, kama ilivyo ada, ndugu kameramani wa Make Media, tupo mtaa Mwenge na wenzetu. Brother, unakimbia.